Ni wasaa burudani, tunazidi kusonga mbele na hii hapa ni episode safi kabisa, wanasema kwamba ni 34 mashine smart bomba kabisa, wanaita Tears of Warriors. Lakini kabla sijasonga mbele, nikupe advertisement ya ile picha safi kabisa ambayo wanaita Secret Killer. Kwa sasa tuna vigongo vingi sana ndani ya Homeboys Family chama la wana. Bila kusahau tuna picha ile ambayo wanaita Hunterman Porous 2. Tuna mashine safi kabisa wanaita Ganga, Run Klati, Lakshmin, zote zinatoka Homeboys Family, Silence Killer, bila kusahau ni Secret Killer. Wacha mbali mashine inaita Tears of Warriors, Tiger Special Team, Super Fighter. Hizo zote zinatoka Homeboys Family na nyingine nyingi ambazo nimezisahau, bado usiwe na kwele. Ulizia au fika Kariakoo White for real pale, ulizia hizo picha utapata. Ni shida tupu baba la baba. Bonge za picha ambazo zinatoka Homeboys Family kwenye ile timu ya mtutano baba la baba kama milioni 700 hivi. Hapa nasimama team leader baba la baba wanamuita DJ Mac. Bila kumsahau Uncle Diko, Blaza Blaza wanamuita DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu Imaze Boy. Jinda Wo. Dimba nafunga chaliwa mwisho kabisa wanamuita DJ Sunili. Ana wenge wote ule. Anakuletea burudani hii popote pale ulipo ndani na nje ya TZ Tanzania. Hii ndio naita Secret Killer baba la baba. Ni kwa nini haya yote yanatokea? Eh bwana. Mimi sikwambii mengi sana. Bali nikwambie kwamba karibu tafuta hii picha inaitwa Secret Killer. Aha. Usikose. Baada ya Silence Killer tunaifunga funga Silence Killer hii inakuja. Na hizo zote utazipata kwenye grupu letu la WhatsApp. Kupitia DJ Sunili. Jiunge nasi 0654886091 namba zetu za simu. Kupitia namba zetu za simu hizo unapata huduma safi popote pale ulipo ndani na nje ya TZ Tanzania. Hebu twende sambamba. Tusonge mbele. Na hii hapa ni episode safi kabisa, unasema kwamba ni episode ya 34. Tunasonga mbele namna hii, twende sambamba hii hapa bila kupoteza wakati. Ni 34 episode. Picha smart bomba kabisa hii. Wanaita Tears of Warriors, machozi ya mashujaa. Tunasonga mbele sambamba na The Love. Wanasema The Love Voice, DJ Sunili. Bila kwele ya aina yoyote. Hivi ndivyo tunavyoamsha popo. Hakuna kulala baba na baba. Tunazidi kuamshia namna hii. Hii hapa ni 34 episode. Tunasonga mbele, twende sambamba. Tuzidi kupiga bao bila kupoteza wakati. Hii hapa twende sawa. Tears of Warriors, machozi ya mashujaa. Ni shida tupo. Mzee mzima Yongsani yuko kwenye hali mbaya sana. Geua au unaweza kumuita Unza, ana mipango ambayo anayofanya ni hatari sana, hala hatumuelewe na akili gani. Hebu twende tukafahamu siku ambayo atasema ukweli ni upi na kwa nini amefanya haya yote.
师妹，咱们先回去，别。
Okay, basi wakati huo binti anamuita Shiamei
没错。
好。
anatolewa katika maeneo, anaweza kumuita Shia. Anatolewa katika maeneo haya.
艾萨，
Yeza.
太君，
Kama mheshimiwa.
那两个女人是什么
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unafanya huku?
出现在这里？
是贱内
Akaambia alikuwa kuna mission fulani nilikuwa nazifuatilia.
在牢里找我。
Nilikuwa namwangalia huyu mpuuzi ambaye tumemfunga kule kama yuko hai ama vipi.
哎，你怎么也出现在这里啊？
Vipi labda kumeshuhudia kitu gani?
赵六和太君合作，
Akaambia nilijaribu kumhoji labda kikosi ambacho hebu mueleze vizuri mheshimiwa bwana.
赵六愿意。
Akweli akaambia sikiliza. Namuelewa tu ambacho anaeleza. Nilienda kumuhoji kujua jinsi gani aweze kutaja vikosi vyake ambavyo anaungana navyo, yani watu wake, ili nikitambua tujue jinsi gani kwenda kuwakamata,
这硬骨头呢，慢慢熬，到时候啊，
严队长的好像
wapi wanaishi, katika sehemu gani. Ndio nilikuwa naenda kumhoji, lakini alishindwa kuniambia kitu chochote. Haya basi, haina shida, twende twende. Akajielezea vizuri mzee mzima, unamuita Yeza au unaweza kumuita Unza au unaweza kumuita jina la Yewa.
怎么这么臭啊？
伤口都腐烂了，能不臭吗？
Sasa katika maeneo haya jamaa akawa anahisi ona mtu amelala huko kama amekufa.
这赵六不会
Sasa mbona kunatoa harufu hivi?
我不会
Kama pumbavu unasema harufu wakati uko gerezani.
走，不想让赵死掉了。
Eza. Acha maongezi ajabu ajabu. Basi haina shida.
这边得到八路军。
Kwa ameshindwa kusema kitu chochote mpaka amesha amelala. Akamwambia ndio mheshimiwa.
借我这个事情
Nilimhoji kila kitu lakini ghafla hakuna kitu ambacho ameniambia.
那么容易被
Bali tu namkuta kwamba amekata moto.
严兄，
Yeza.
记得，对你是
Kama ni mtu ambaye una maumbo fulani sikuelewi.
特派员，
Akamwambia unielewi.
我负责。
Unielewi kwa lipi labda? Kamtolea macho.
我得谢谢严兄啊。
Kama kuna mambo ambayo unaona sielewelewi yana kama anapinda kona. Wakaanza anamwangalia hivyo anatolea macho. Kamtolea macho namna kamkodolea kabisa. Uza ana mipango gani? Jamaa mwenyewe akapiga na wenge, maana kitu ambacho alikuwa anachotaka kuuliza ni kitu ambacho ni tu, na maana kwamba hamuelewi Musa yuko kwenye wakati gani na ana mipango gani. Binti anasonga mbele, anakumbuka maneno ya mzee mzima. Anatamka kwa tabu sana. Neno lake anatoka tabu akiita shia. Ase ameshika. Atamani kuja kukusaidia. Nitakusaidia tu, anakumbuka. Akafuta machozi.
老杨，花岭吧。
Akaya. Akama kuna sehemu kidogo naomba unipeleke. Mbona kama jioni eti?
天再去吧，叫东家知道了，让我这下
Muda umeenda sana. Mbona kama mheshimiwa atakuja kuwa tayari, kabla naomba tu mara moja.
多久的？
Kuna sehemu naomba unipitishe.
我知道，
Nataka kuonana na mwalimu wangu.
点干，就回不去。
Basi. Tafanya kwa ajili yako. Hebu subiri harakishe. Bidi harakisha afanye kwa ajili ya binti, kumpeleka sehemu ambako binti anahitaji. Binti anataka kwenda wapi? Haya, bidi wasonge mbele.
情况就是这样。
Afya akamwambia mwalimu, najua Shika yupo kwenye hatari sana.
你快想，我现在能求，
Yonsan kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu.
师哥现在就
Mimi nimemwacha kwenye hali mbaya na hata kusema ni shida.
真的来。
Matamshi yake kutamka ni ngumu. Hivyo utambui kitu chochote. Mzee mzima ndo
师傅，你快想想办法呀！我求求您了。
杏儿啊，你我都听。
anapata udamba. Kama hivyo fanya kitu kama shia. Acha kukurupuka.
你是说
Usiwe na shida, tutatumia njia yote kwa ajili ya kumsaidia huyo mtu.
把你带
是烟雾，
Akamba sawa.
能不能
Naomba utulize akili yako.
去啊？
Mimi nitaenda kujua jinsi gani ya kufanya kuweza kumsaidia huyo mtu.
应该没问题。
这样，你先回去。
Akamba shia. Akamba muda natumai kwamba unaenda sana. Acha wewe uende, ikiwezekana mimi niende huko.
我见到六子
Nikapangilia kila kitu ili kiwe sawa.
就有门。
真的吗，师傅？
Akama basi na mimi mwalimu nitaenda bwana.
现在就去吧。
Mimi nitaenda huko kwa mwalimu.
这个事儿如果太急的话，就会引起日本人和严武的怀疑。我一会儿
Akamwambia mimi nahitaji nene nikaonane kwanza kabla mipango yote, nikaonane na Yewa.
就六子。
Yeye ndo atanieleza mipangilio yote kwa sasa mpaka hivi anatokea kwa nini na kwa nini anatokea haya yote. Akamwambia sawa.
六子就像我的亲生儿女俩，找一趟严武，只要他
Akanambia mimi nitaenda. Nitaenda kujaribu kuwasiliana kwanza na wadau na watu wengine, alafu kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
吧。
你
Hivyo ndivyo mipango ya mzee mzima master anaweza aje kuipanga.
的话，人和严武
Kwanza akakutane na wazalendo ambao wapo mapolini, kina binti wanamuita Chuye, alafu ataenda katika hiyo kambi, atamaliza kila kitu.
他武工队这个事儿再商量。就六，那是
那好吧。
Binti akasema sawa.
你和六子就像我的亲生儿女一样，你放心，我就是拼了这条老命，也要把他。
Lazima kwanza nikamuulize kwa nini anafanya mambo kama haya, na anipe jibu.
嗯，走吧。
Akamba basi twende, wewe upumzike kwanza, nitakufuata baadaye. Haya, yeye kwanza anahitaji kuna safari aende, alafu atakuja kumfuata binti, ataenda kumwangalia huyu Yunsan, na mipango yote itaanzia huko. Haya sasa, ase master sasa na wakati mgumu sana kumsaidia mzee mzima anamuita Yongsan.
破天师傅的就是太。
是啊，您冒的风险太大了。
事到如今，也没别的办法了，是死是活，总要试一下。
Master alikuja moja kwa moja mpaka huko, akamba lazima tutumie akili jinsi gani tuweze kwenda kumsaidia huyu mtu, lakini hatuwezi kumsaidia vivi kutumia nguvu, kwa sababu inaonekana ni hatari.
能拿我六子的命也值啊！我的徒天
Tunapaswa kutumia akili ya ziada ambayo inaweza kutusaidia.
会起疑心，就成不了。
Ni njama za kivita ama akili ambayo tunatumia wenyewe kama raia za asili.
师傅说的办，事到如今也只能孤注一掷了。
Akamba basi sawa, chochote kile ambacho itakuwa Kinazidi kusonga mbele, sisi wengine tutapata taarifa na tutajua jinsi gani ya kuweza kusaidia hilo ambalo
那
部队在城外
linapangwa kwa sasa. Basi sawa, walikubaliana.
我
好，那我就先回去准备了。
Aka basi mimi sina mengi sana zaidi kwamba hebu niwahi kwanza nikajue jinsi gani naweza kufanya.
报告，
Mheshimiwa,
9岁红又
kuna wageni wako eti.
就说我不在。
是。
Akaambia haya, waruhusu. Master huyo hapa kaja na binti wanamuita Shia.
长，怎么？
Akaambia muone master amekuja kujeni umuelezee ukweli kila kitu
看报？
你这话是，
kile ambacho kinatoka. Kama master, kwanza karibu master.
来，
来，师傅，
Ah, kaa kwa mwalimu.
啊，师傅，
坐。
不用了，
Maka agizia baadhi ya vinywaji ama baadhi ya vitu.
今天来啊，
Wakati wanaendelea kupiga story na master, akamwambia nimekuja hapo kwa niaba ya vitu kadhaa tu ambavyo kwa sasa vinazidi kuelekea.
您瞧你老
Aka mheshimiwa, usio na shida yoyote.
是终身为父的。
Karibu kabisa, kwanza jisikie uko amani, jisikie uko nyumbani wakati yeye anaukaribisha.
还算
Akamwambia sawa, nimekuelewa. Jamaa analeta mavitu.
来，师傅，
Akamwambia mwalimu.
严武啊，我今天来，
Yewa. Akamwambia nahitaji tu mipango fulani tupange na uniambie ukweli katika mipango.
是为
Kama unazungumzia kuhusu kaka. Nataka kuongelea kuhusu kaka. Akamwambia ndio.
在我的这些，
Ndio kitu ambacho kimenileta katika maeneo haya.
除你
Nahitaji kujua kimemkuta nini hadi sasa na kwa nini simuoni.
是
Lakini nimeletewa taarifa kwamba kaka yako yuko hapa.
善良，为人忠，
Nahitaji uniambie ni kitu gani hasa kinachokufanya mpaka unamkamata kaka yako?
不像你心眼多，善于奉承。
Katika maisha, anaambia katika maisha binadamu unapoishi unatakiwa uwaze kwanza.
要是
Na pale unapoishia mawazo yako yanapofikia kikomo, jua kwamba hapo ndipo maisha yako yameishia.
不图不
Lakini pambana mpaka mwisho.
局面，
Alafu ndio ujue kabisa hapa kweli nimeshindwa. Lakini nashangaa wewe umechukua, umefanya mambo ya ajabu mpaka leo unamkamata kaka yako na mweka katika mikono ya hawa puzi.
说你们来找我，师哥被日本人给抓了，
Unamaanisha kitu gani? Ina maana kwamba unaamua kumsaliti kaka yako na nchi pia.
你能帮上什么忙？
Kwa nini unafanya mambo ya ajabu namna hii? Kwa nini usifikirie sana au katafuta msaada popote pale?
啊，各位，他也有他的，
Ili watu kusaidia hata mawazo. Kujua jinsi gani ya kuweza kujitatua kama una tatizo lolote. Kama mheshimiwa,
就算他再不是个东，
usiniambie hamna tatizo wakati unaonekana kabisa mambo uliyofanya ni jambo moja kubwa sana ambalo ni la ajabu.
要怕老
Hakuna mtu yote hata siku moja anaweza amini hili ambalo limetokea. Mtu hawezi mkamata kaka yake hata siku moja kumweka katika mikono ya Japani hata kama atakuwa ni aje.
还是您老明白徒弟的苦衷啊。
Akamwambia nimekuelewa sana master, lakini mimi nakuhakikishia kwamba hamna kitu yoyote ile ambayo inajitokeza ambayo mbaya kwangu.
有了难，出来说一句，
Akama mimi sina mengi sana ya kuongelea, bali mimi ninachohitaji nilichokinileta hapa ni mipangilio maalum ya kutaka kuonana naye, kumjua hali yake anaendeleaje.
来求你，给发喝，
Nikishajua hali yake anaendeleaje, tutajua jinsi gani ya kuja kumsaidia.
也算
Na wewe katika mipango kama hiyo unahusiana na sisi.
之间的这
Wewe baina ya sisi na wewe ndo tunapanga, tunajua jinsi gani ya kuweza kusaidiana.
子，
Kwa sababu wewe ni Mchina hivyo. Akamwambia nafahamu. Kama unafahamu sasa kwa nini umefanya mambo ya ajabu kama haya?
师傅，放心，
Akamwambia mwalimu, naomba tuachane na haya na hizi mada.
不做，
Hakika kaka atakuwa salama na atatoka tu mule.
定不让他受。
Mimi nitakuwa timamu kwa ajili ya kumsaidia kwa hili.
那算你有点良心，走吧。
Kama sawa. Kama uko sawa basi. Sasa hivi kwanza naomba ruhusa uende ukanionyeshe.
师傅，您还要去看？
Lakini mheshimiwa, hatari ni ngumu kwenda kumuona kaka eti.
怎么，大老远来，看不到你就让？
Kama naomba nipeleke mara moja. Nikajue tu hali yake, alafu mengine yote yatakuja kuwa sawa.
咋的？
Mheshimiwa, mimi naona ni hatari.
发现了我。
Jamani, kujaribu kukataa.
那好吧。
Basi nakuahidi hakuna kitu kitaweza kuharibika.
这样，你们，
Hivi nyinyi si mliniambia kwamba mlienda kumuona? Kama ndio mwalimu, tulimuona kaka yuko kwenye hali mbaya sana.
件事，
哎呀，大肚子，
Haya. Sasa kwa nini wananiambia hayupo kwenye hali mbaya? Nyinyi mnanidanganya nini?
听师傅的话，你在这等着。
你们放心吧，我照顾好师妹，五子照顾好师傅。
Akamwambia muonyeshe basi, nenda kamuonyeshe hata master.
你见了师哥，帮我就等着他，等他好。
Akamwambia ndio, kamuonyeshe kaka master ili akamuone tu kama yupo kwenye hali gani, tujue jinsi gani ya kuweza kumsaidia kwa hali ambayo yuko nayo. Jamaa kaitikia haya.
哎，师傅，
Mwalimu, jamaa kaona kwanza aondoke zake kwa hasira. Baada ya kuona mzee mzima anamuita nguzaa hahitaji.
来，
Akatoka zake, sijui mzee mzima anamuita Uzaa amemfuata huko, sijui ameenda kuambizana kitu gani.
太君，我们开枪。
Lakini baada ya muda, nyakati fulani hivi za jioni, mida mida fulani hivi ambayo inakaribia jioni, wanazama ndani. Master sambamba na mzee mzima anamuita Uza akamwambia oya, kuwa makini basi.
我们打开。
Akamwambia oya, tufungulie mara moja. Mzee kwa sasa ni mtu ambaye anakubalika katika maeneo haya. Akama Yosani.
看看师傅，
Yosani mwalimu wako, niko hapa.
不来看你了。
Niko hapa mwalimu wako.
六子，你醒醒！
Yosan. Amka basi.
师哥，
Kama mwalimu.
六子，
Yosan. Hatimaye jamaa, oya.
你不是说有？
Hebu fanya mpango tu hata basi wa chochote kitu apate, hata chakula.
来人，拿吃的。
有，
Oya, andaa msosi. Mletee msosi bwana. Anaonekana na njaa sana. Kama Yosan.
夫人怎么来了？
Kama usijali, naomba uamke. Sasa hivi utapona. Kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nimekuandalia msosi. Nimekuitia msosi, jamaa anakohoa kinyama.
燕武啊，我想跟你师哥，
Yewa. Akaambia kaka yako hapo kwenye hali mbaya sana. Lakini kwa nini mambo ya ajabu kama haya yamejitokeza?
师傅，这不合适吧？
Akaambia subiri mwalimu. Sio mambo ya kulaumiana hapa. Kwa nini?
你怕我把他救？
Kwa nini umefanya jambo la ajabu hili?
你这身老大
Yaani ukuona mambo yote ya kufanya kadi, yani umeamua kufanya kirahisi tu, unachukulia rahisi kama basi watu watasikia.
我想救他。
Huwezi kumwacha kaka yako kwenye hali hatari kama hii.
啊！
Eh? Kwa nini?
这样，哥在这
Kama mwalimu, naomba unisamehe, kaka atapona bwana.
出去盯着他。
Usiwe na shida, atatoka tu hapa. Asi alimfokea kinyama nyama, jamaa akatoka nje. Akafunga mlango namna anawaza afanye kitu gani. Sasa master akalala chini namna hii.
队长，饭菜到。
Jamaa anaambia chakula hiki hiki kibana.
你先出去。
Ah, endelea na kazi yako.
师傅，饭来了，
Anazama ndani, mwalimu, chakula hiki hapa.
来，来，六子，吃点东西。
Ah, mlishe kidogo. Mlishe Hosan, kula, kula. Jamaa amekangamala. Amegangamala, anatetemeka mikono kama yote, hana hata nguvu. Chakula na kitamani lakini hali yake ni mbaya. Yosan maskini ya Mungu.
吃两碗菜。
Ha, kaka usijali, kula. Anakula mzee mzima Yosan. Lakini chakula kinaonekana ni kugumu kwenda, yani kigumu balaa.
这个你妈
Hakiendi. Mwisho hatimaye jamaa anafoka namna Yosan!
六子，六子，你怎么了？
Yosan! Yosan!
六子，师哥，六子，
Kaka! Kibo? Jamaa anapigiza chini namna hiyo. Oya! Vipi?
六子，六子，师哥，
Yosan kaka. Ala. Mungu wangu we.
六子，
Yosan.
没劲儿了。
Apumui, kafa. Kafa. Kaka.
燕武，我让你好好照顾你师哥。
Kaka. Kama mpuuzi umefanya jambo gani? Hebu nyamaza basi.
不是我，你是谁呀？
Nyamaza kwanza. Jinga nini wewe?
六子，
Mimi sina mengi sana kukwambia, bali nikwambie karibu sasa. Tusonge mbele katika episode inayofuata. Hii tunaishia hapa. Mzee mzima Yosan anaonekana yupo kwenye hali mbaya kinyama nyama, mwisho amekata moto namna hii, ina maana kwamba amekufa. Jamaa amesema kabisa kwamba hapumui. Ni kweli amekufa ama ni aje? Mimi sifahamu mengi sana. Huyo ndo anamuita Yosan. Baba la baba yupo kwenye hali mbaya balaa. Na kama amekufa hivi nini tunakuja kukisongesha mbele? Sina mengi sana bali nikwambie karibu sasa tusonge mbele. Na hii hapa ni episode safi kabisa. Aha, tunaifungia hapa. Twende sambamba kwenye episode inayofuata. Na The Love Voice kama kawa DJ Sunili ni kutoka Homeboys Family chama la wana. 0654886091 niunge kwenye grupu la WhatsApp kwa bei ya shilingi 5000 tu unaunganishwa. Kila Jumapili unalipia shilingi 2000. Miendelezo yote ambayo inatoka unaipata kwenye grupu letu. Bila kweli yote Jumatatu mapema sana mambo yanakuwa ni bamba zaidi. Hebu twende sambamba hii hapa.
我只要和你共度朝朝暮暮。